Mange Kimambi bwana amemvaa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe, na Mange Kimambi ameweka wazi msimamo wake wa kutopendezwa na swala la mwenyekiti wa sasa Freeman Aikaeli Mbowe kuendelea kugombea nafasi ili aendelee kubakia kama mwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini hasa amekosoa kauli ambazo zimetolewa na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Ametoa waraka mzito kweli kweli. Kama ambavyo mnafahamu, Chadema inatarajia kufanya uchaguzi mkubwa kabisa. Nafasi ya wenyekiti imekuwa ni gumzo, Tundu Lissu akiwa anagombea, lakini pia mwenyekiti wa sasa anahitaji kuendelea kubaki katika nafasi ya wenyekiti, na hapo ndipo ambapo mkanyagano umekuwa ni mkubwa mno, na wagombea wote wawili wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali kupitia vyombo vya habari. Sasa kuna baadhi ya kauli ambazo zilitolewa, Mange Kimambi anaonekana kutoziunga mkono kabisa, na ameona kama ni udikteta ambao unaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna hii kauli ambayo ilitolewa na Freeman Aikaeli Mbowe kwamba ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka au kukukataa. Kauli hii imetafsiriwa kitofauti tofauti, lakini tafsiri ya Mange Kimambi kwamba watu wakiwa wanahitaji kuendelea kusalia na wewe katika nafasi ya uongozi, basi kusiwepo na ukomo. Sasa Mange ameidadavua sana na ameandika waraka mzito kwa Freeman Aikaeli Mbowe, lakini wazi kabisa Mange Kimambi ameonyesha hahitaji kuona Freeman Aikaeli Mbowe anachaguliwa tena na kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Waraka wa Mange Kimambi ameuandika kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Kama mnavyofahamu, Mange Kimambi alipata changamoto kidogo kwenye mtandao wa Instagram ambapo akaunti zake zilichukuliwa. Sasa amehamia huku na TikTok, amehamia mtandao wa X na TikTok. Sasa Mange Kimambi ameandika waraka uliosomeka hivi: Da, nilikuwa sijaona hii statement ya Freeman Aikaeli Mbowe mpaka dakika 10 zilizopita. Nimeishiwa nguvu, my heart sank. Kauli anayoizungumzia hapa Mange Kimambi ni hii kauli ya kwamba ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka au kukukataa. Naendelea kukusomea huu waraka wa Mange Kimambi. Anasema kweli Mbowe anautaka uwenyekiti mpaka kafika sehemu anatoa ruhusa kwa CCM kubaki madarakani milele ili mradi watu wanawataka. Kwa kifupi, alichosema Mbowe hapo ni kwamba ni ruksa kwa Samia kubaki madarakani mpaka siku watu wasipomtaka. Dadeki, msiba huu, janga la taifa hili. Kisha kaweka emoji za kulia. Mange Kimambi anaendelea anasema hii statement ya Mbowe ilitakiwa kuwa disqualification kubwa ya kumtoa kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti. Hii statement ya Mbowe ni bombshell statement and it should given every Tanzanian pause. Mange Kimambi anaendelea anasema swali kwa Chadema, mnalilia katiba mpya ya nini kama msimamo wenu ni huu? Haki, you people are so confused. Nimeishiwa nguvu. Hivi kweli huko mbeleni mtamkemea Samia kwa udikteta wakati nyinyi kwenye chama chenu msimamo wenu ni huu? Mnajua inawezekana labda Watanzania sio wapuzi kwa kugoma kuandamana. Wanaandamana kwa kipi yani? Waandamane kumtoa dikteta mmoja madarakani ili wamuingize madarakani dikteta mwingine. Yaani Mbowe yuko tayari Chadema imfie mikononi kuliko ampe nafasi mtu mwingine. This is heartbreaking, so sad. Kisha ameweka emoji ya kopa lililopasuka vipande viwili. Mange Kimambi anaendelea anasema Chadema kama itampuuza Lissu na kuendelea na Mbowe, basi wajue mwisho wao ndio umefika. Hakuna Mtanzania atawachukulia serious ever again. Yani that will be the final nail in the coffin. God bless Lema, John Mnyika na Sugu. Taifa lingependa kujua msimamo wenu juu ya hii statement ya Mbowe. Hakuna kukaa kimya, tunahitaji kujua. Mnajua bado siamini kuwa Mbowe yuko tayari Chadema ife kabisa kuliko yeye aachie madaraka.
Dadeki sasa alikuwa anampigia kelele Magufuli za nini wakati yeye mwenyewe ni wale wale? Haki, naomba nisisikie tena kelele za Chadema juu ya katiba mpya wala juu ya udikteta. Wao wenyewe wamekumbatia udikteta ndani ya chama chao, alafu wanapiga kelele CCM juu ya hilo hilo, alafu wanashangaa kwa nini Watanzania hawatoki kuandamana. Kweli baada ya maneno ya Mbowe anaweza kuwaambia Watanzania watoke kuandamana kupinga udikteta? Siasa za Tanzania zinaumiza mno, yaani hakuna upande wenye afadhali. Kisha akaambatanisha video hapo ambayo inaonyesha Freeman Aikaeli Mbowe akitoa hiyo kauli ya kwamba ukomo wa madaraka ni watu wanaokutaka au wanaokukataa. Sasa bwana, baada ya kauli hiyo kuna mtu mmoja alikuja kaandika ujumbe uliosomeka hivi: Mbowe mnamkosea sana, katiba ya Chadema haina hicho kipengele cha ukomo. Kufananisha Mbowe na mnachofikiri anaweza kufanya Rais Samia ni vitu viwili tofauti. Mbowe hajabadilisha katiba kubaki madarakani. Ili Samia abaki madarakani baada ya muda wake, lazima katiba ya nchi ibadilishwe. Sasa Mange Kimambi hakutaka hili lipite, akamjibu huyu mtu ambaye ameandika ujumbe wa namna hiyo, akaandika hivi: sasa mnadai katiba mpya ya nini? Basi kila mtu aendelee kushikilia katiba inayomwezesha kukaa madarakani milele. CCM wabaki na katiba yao inayowawezesha kukaa madarakani milele, na nyinyi Chadema mbaki na katiba yenu inayomwezesha Mbowe kubaki madarakani milele. Na kwa taarifa yako, katiba ya Chadema ilikuwa na kikomo, ila ilibadilishwa 2006 ili kumruhusu Mbowe kubaki madarakani milele. Kama Chadema itaendelea na Mbowe, hiki chama hakina legitimacy ya kudai katiba mpya, na Mbowe hana legitimacy ya kukemea udikteta wala kudai katiba mpya. Akae ale ruzuku yake yeye na watu wake wa karibu, ila hatutaki tena kusikia wanapigia kelele CCM juu ya katiba mpya wala udikteta. Wamwache Samia na CCM yake wakae madarakani milele kama jinsi wanavyomwacha Mbowe akae milele. Wananchi hatutaki unafiki. Mange Kimambi hajaishia hapo, anaendelea anasema, na hata kama katiba ya Chadema haina kikomo, so what? Je, Nyerere alipoachia madaraka na kuruhusu uongozi mpya, je, katiba ya Tanzania ilikuwa na kikomo? Si aliachia madaraka sababu aliipenda Tanzania toka moyoni na kutakia mema. Na Freeman Aikaeli Mbowe kama ni mtu mzuri mwenye nia njema na Tanzania pia anaweza kuachia madaraka kwa maamuzi yake mwenyewe bila kulazimishwa na katiba, sababu that's the right thing to do. Mbowe akiendelea kupambania nafasi hii na akashinda, na wahakikishia baada ya hapo hakuna hata panya atakayemsikiliza nchi hii, atadharaulika kupita kiasi. He can save his legacy and Chadema by stepping down, but it seems he is determined to take the whole party down with him. Na inasikitisha sana kuona some activists ambao huwa wanashinda humo X kupambania nchi wanamsapoti Mbowe kuua chama. They are very misguided. Roho inaniuma sana kuona the only powerful party left in Tanzania iko on its last leg, sababu mtu mmoja tu. Chadema ikichukuliwa na uongozi mpya ina nafasi kubwa ya kurudi kama zamani. Kwa nini watu hawalioni hili? Uongozi mpya unahitaji. The current captain is sinking the ship. A new captain is depressed need to save the sinking ship. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, anasema yaani huko kuna machawa hatari wanashabikia upumbavu, acha inyeshe tujue panapovuja. Huyu ni Maria Sarungi. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Sasa ni wakati wako wewe pia kuweka maoni yako. Je, unaona ni sahihi Mbowe endelee kubakia madarakani ama unaona ni wakati wa yeye kung'atuka, kuachia madaraka? Ingawa wanasema Katiba ya chama haionyeshi ukomo wa madaraka. Mange Kimambi anatolea mfano baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere kwamba aling'atuka wakati ambao aliona ni muda kupisha wengine waendeleze gurudumu. Hii kwa Chadema imekaje kaje? Hakikisha unaweka maoni yako sehemu ya comment. Je, kama wewe ungekuwa ni mwanachadema au wewe kama mwanachadema ungependa nani ashike nafasi ya uwenyekiti? Je, ungependa Tundu Lissu ama ungependa Freeman Aikaeli Mbowe aendelee kuwavusha kama ambavyo wanasema tuvushe mwamba, tuvushe mwamba?